Sababu inayowafanya wanawake wengi wamekuwa kimya huku wanaugua PID, yaani wanashindwa kusema, ni sawasawa na wale watu ambao wanakuwa wanaumwa bawasiri, wamekuwa wanafanya siri kwa sababu ya eneo ambalo ugonjwa upo. Sasa wanawake ambao wanakuwa na PID wao, kwa sababu kuna mentality ambayo imeshajengeka katika jamii kwamba mtu akiwa na PID ni muhuni, mtu akiwa na PID ni mchafu, ndio maana amekuwa amepata ugonjwa huu. Lakini elimu ni kwamba PID anaweza akapata mwanamke ni msafi, anaweza akapata mwanamke ambaye hajawahi kumjua hata mwanaume. Kwa hiyo ni elimu ambayo bado watu hawana. Sasa hii kitu ndio ambayo inafanyisha wanawake wengine ambao wanaumwa huo ugonjwa wanaona aibu sana kumwambia mtu au kumwambia rafiki yake kwamba ana tatizo la PID. Na unajua kwa nini? Wanawake wanafiki, wanawake masnichi wengi. Kwa hiyo anapomwambia huyu mwanamke achelewe kwenda kuwaambia wenzake saluni kwamba fulani ana tatizo fulani. Kwa hiyo watu wanaanza kumjudge kwamba huyu ni muuni, huyu ni mchafu, huyu hajitunzi. Ndio maana watu wanaogopa. Lakini mwingine anaweza kumwambia mpaka mpenzi wake. Kwa hiyo hiyo ikawa ni changamoto, mwanamke anakuwepo mwingine anaogopa hata kuanzisha mahusiano kwa sababu ya ile hali ya PID. Jamani, PID ni mbaya. Yaani unamwona mwanamke anatoka mauchafu kama usaha. Unaona mwanamke anatoka uchafu kama mtindi. Unaona mwanamke unafanya naye tendo la ndoa, harufu ndani chumba chote kinanuka. Unamwona mwanamke, unashangaa mwanamke ni mzuri, lakini huo uchafu unaotoka sehemu za siri, hiyo harufu balaa. Kwa hiyo sasa hii ni kitu ambacho mwanamke anaogopa kumwambia rafiki yake. Ndio maana unakuja kukuta wanawake wengi wanatafuta madokta wanaume, wanaambia bwana, mimi nina tatizo 1 2 3 4 5, lakini anaogopa kumwambia mwanamke mwenzake, anaogopa kumwambia hata daktari mwanamke, kwa sababu anahisi kwamba kasumba zitakuwa zile zile, ataonekana ni mchafu, muhuni na vitu kama hivyo. Sasa kama wewe ni dada ambaye umekuwa unasumbuka na umekuwa umekaa na hiyo kitu moyoni, roho inakuuma, aibu unasikia, nione nikusaidie. Nimeshawasaidia wanawake wengi. Leo hii tumekuwa marafiki, tumekuwa ndugu, kwa sababu nimewaokolea ndoa zao, nimewaokolea mahusiano yao ambayo yalikuwa tayari yako ICU, yani kwamba mwanaume hataki tena, ameshaonja nje, anaona kule ni kuzuri, kusafi, huku anakutana na shombo ya samaki na harufu, anakuwa hataki huku. Lakini leo hii mwanamke amerudi mzuri, yuko vizuri, ananukia vizuri, yuko fresh kabisa. Lakini vyote ni kuamua. Ukiamua leo utaweza. Kwa hiyo kama umeshaamua, chukua namba yangu ambayo nipigie, nikupe tiba. Nimekuwa nawasaidia wanawake wengi kupona matatizo yao kwa kutumia virutubisho ambavyo ni vizuri na ni bora na ni afya. So kama uko tayari, chukua namba yangu nipigie.